This is my brother. This is my brother. And this is my brother. Naomba niishie hapo kwa sababu mheshimiwa, sio hivyo? But this is my brother. Tuishi hapo. My bro. Wow. Yeah. Rudia ile ile ndio
Bwana, huyo ambaye umetoka kumtazama ni Chid Benz ambaye alishawahi kuwa mfalme wa mziki wa Bongo Flava kwa miaka kadhaa iliyopita, ambapo hapo alikuwa anarejea kwenye vazi lake la juu, kwa maana kwamba anavaa tisheti mara baada ya kuweza kumaliza show moja nzito ambayo aliweza kufanya kwa kuimba nyimbo takriban 10 na kitu, nyimbo kama 12 13 hivi. Chid Benz aliweza kufanya bonge moja la show maeneo ya Mbagala, na hapo alikuwa amekwenda maeneo ama alikuwa amekwenda kwenye jukwaa kuu ambapo viongozi mashuhuri, viongozi wa serikali, viongozi wa husika wa hili tukio ambalo limefanyika hapa, ambapo walikuwa wamekaa. Mmoja viongozi ambao walikuwa wamekaa hapo ni naibu waziri huyu, makamu waziri Mwana FA, pia ni msanii wa Bongo Flava. Tunafahamu ya kwamba mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana kwa miaka iliyopita ni pamoja na Mwana FA, lakini kwa sasa tayari ameshakuwa naibu waziri kwenye Wizara ya Sanaa, Utamaduni. Na hapa alikuwa anajaribu kuongea maneno mawili matatu na Chid Benz, kama ulivyoweza kumsikia kwamba Chid Benz alikuwa na sifu kwamba huyu ni blaza. Kuna mambo mengi tayari wameshayafanya pamoja kwa siku za nyuma zilizopita, kipindi ambacho Mwana FA alikuwa anafanya mziki na Chid Benz alikuwa anafanya mziki. Kitu pekee ambacho nikukumbushe tu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV usichokifahamu kuhusu Mwana FA kwamba Mwana FA ni moja ya viongozi ambao wanasimamia sana mziki wa Tanzania. Ni moja ya viongozi ambao hawapendi kuona wasanii wanakosa haki zao, hawapendi kuona wasanii wanatendewa ndivyo sivyo. Kwa kumwangalia hilo tunafahamu ya kwamba hivi karibuni palikuwa na lile sakata la kwake Kayumba pamoja na Rayvanny, sakata ambalo lilikuwa limechukua taswira kubwa kwa siku za hivi karibuni, siku zilizopita. Kayumba alikuwa ameelezea vile ambavyo aliweza kudhulumiwa, kama vile ambavyo yeye alivyokuwa anasema kwamba alidhulumiwa pesa na Rayvanny, lakini Mwana FA yeye kama yeye, kwa sababu yeye pia ni msanii, aliweza kulisimamia hili na akaweza kuweka mambo sawa. Lakini hapa sasa anajaribu kuteta maneno mawili matatu akiwa na Chid Benz. Chid Benz mmoja kati ya wasanii ambao wana sauti nzito, wasanii ambao wameshafanya mengi makubwa. Kuna jaribu kuongea maneno mawili matatu kwenye moja na mbili ya kuweka sawa, kama alivyosema mwenyewe kwamba Chid Benz huyu ni blaza. Kama unafahamu kwamba popote unapoona blaza lazima unakuwa una address ama unaelekeza shida zako. Chid Benz alikuwa ameonekana kwamba ni mtu mwenye furaha mara baada ya kuweza kupiga show moja nzito, na hapa alikuwa anajaribu kuweka maneno mawili matatu akiwa na naibu waziri ama Mwana FA, kama unavyofahamu kwamba ni msanii huyu. Mwana FA naye aliweza kupata bahati ya kuweza kuperform nyimbo kama moja au mbili hivi, nyimbo ambayo ilikuwa imechukua taswira, watu wengi sana walikuwa wameburudika, kwa sababu ni muda mrefu sana umepita tangu Mwana FA kuweza kushika mic ama kukamata mic na kuweza kuimba kwenye jukwaa kama hivi. Mwana FA kwa leo ameweza kukumbuka enzi na kuweza kuwaburudisha watu, kuambia kwamba mimi sio tu kiongozi, mimi ni msanii na tayari nimeshafanya makubwa. Kwa wale ambao wamezaliwa kitambo kidogo, bila shaka watakuwa wanafahamu uwezo halisi wa Mwana FA, lakini kwa wasanii ama vijana wa siku za hivi karibuni, bila shaka watakuwa hawajui uwezo wa Chid Benz. Chid Benz sasa akawa amemaliza kuzungumza na Mwana FA, na hapo anajaribu kutoa hai ama kuwashukuru wale watu ambao bila shaka kwa namna moja ama nyingine wanathamini ama wanapenda kile ambacho anakifanya. Alikuwa anajaribu kuwapa hai kwa kuwagongea mashabiki wake ambao wamekuja au ambao wamefurahia mziki mzuri ambao wamejaribu kufanya alipokuwa jukwaani. Huyo ni Chid Benz.
Kama vile Jay-Z.
Bazari na ndo bana vipo sisi kwa wale kwa solidarity. Mikono juu! Dar es Salaam! Dar es Salaam! Dar es Salaam! Come on! Wow! Come on! Dar es Salaam! Come on! Come on! Dar es Salaam, stand up! Whoa! We gotta do, we gotta do, we gotta do, we gotta do, come on! Yeah, come on. Mikono nyuma kwanza mbili kama Dar es Salaam seko. MC mkali, MC polisi, MC kipato kiaina, MC mkali wanabisi na kubali keina. Bado chenga na wakonga mina miti na talaza kam umeni na konga kam shiriki na kunda kam nisheche na monja yo akona honja mimi na kidonja sijai basi bora liki sijai natamani uwezo wangu kila banda siko banda siko na shoka siko na mbele bora kitu kuliko kukosa kitu la kwa wasanii kwa wanajamii kana wakakina wakina nene usitegemee maneno jamani. Inawawakilisha nyinyi natoka mzikoni Ema Afrika ipo tukali tusonge mbele, usisahau wiki iko iliyopita si mbele. Basi hapo kupiga miayo kwa urefu sio Dar es Salaam Center, aha. Center, aha. Dar es Salaam Center, aha.
Mtoto kishua.
DJ, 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 DJ. Sasa mnasikiliza mziki tena ama maji? Mambo ya kumsikiliza marehemu kafa, hani maji haya mnaotaka nyinyi huko chini huko. Huko chini huko. Au ndo kashaenda? Kashaenda? Acheni salamu. Maji. Oya, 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 mjomba. Oya, mjomba, oya. Oya, mjomba, oya. Oya, oya, mjomba, huyu asikii vipi? Oya. Oya, oya, oya. Ah, oya babu. Usoya. Yeah. All the hustlers in the house.
Na wewe uko na
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono. Say yeah! Mrefu wa kaba. Walai, Mungu nijalie nami nipate